Mungu ya kuwa atahukumu walio hai na waliokufa. Bwana asifiwe. Yeye Mungu tu peke yake ndiye atahukumu hao watu wote. Atahukumu wewe ulio hai, atahukumu yule ambaye amefanya nini? Amekufa. Inatufunza nini? Inatufunza sisi wanadamu tuache kuhukumu wenzetu. Bwana asifiwe. Unapohukumu mwenzako, Mungu naye atafanya kazi gani? Wachilie Mungu kazi yake, wewe enda na kazi yako. Kwa maana yeye mwenyewe amejua kazi ambayo mimi nimefanya katika ulimwengu. Yeye Mungu peke yake ndiye anajua, na yeye ndiye atanihukumu tu peke yake. Wewe mwanadamu, mbona unanihukumu? Inasema ya kwamba tuwe tayari kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi hatujui nini wakati. Wakati ukikuja, hata saa hii tunaenda mbinguni. Ukuja usiku utakufa, na ukikufa ujue ya kwamba unaenda katika hukumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale ambao watu wanatenda mabaya wenyewe wanajijua, wale ambao watu wanatenda mazuri wenyewe wanajijua. Kama unatenda mabaya, wacha sisi tukuachie Mwenyezi Mungu, atakuwa mhukumu wako na utahukumiwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Abakristo mwasuye mwenye ate khuhukuma abandu yakhole mbu nakhola mbu natsie jehanamu. Wewe unajua jehanamu? Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna jehanamu unahukumia mwenzako, bali wewe pia uko kwa safari. Wewe uangalie Mungu wako vile alikuumba, vile unakaa, vile utasimama, na unahukumu mwenzako. Ese nana abandu bakhalakia mabwe, abandi babolile abandu amaraba, lakini nakwambia ya kwamba Mkristo kamili ako na msamaha mbele yake. Mkristo kamili anasimama na watu wake ambao anajua ya kwamba aliyehukumu atahukumu waliokufa na atahukumu walio wazima. Bwana asifiwe.
Amen.
Unahukumu mwenzako kama nani? Tabia ya mtu ambaye alizaliwa ako na tabia yake. Nyasaye olwa yalonga Adamu nende Hawa nabara musibala, Hawa alabula okhukosa, khandi sikhufwitsa khunyakhanamo ta. Mtu akilala chini, bareba ta, fulani yatsiekhomo ta, fulani yatsiekhomo ta. Wenya nzie khukholamo sina? Bwana asifiwe.
Amen.
Ukienda pale, wewe umetoa pale vitina. Ero sakonayo ta. Kwenda ula sakonayo ta. Atsia khufwa butukhu. Nemikhana chabo khukorosana chikhole. Abandi korwa sibareremo esiokhulia ta. Abandi sibasinzile naye ta. Abandi sibakhole isi ta. Wengine hawajakuwa hivi. Mbona unahukumu? Ngojea yako inakuja. Labda inakuja makali. Kwa sababu ya hukumu, Mwenyezi Mungu atakusimamia pamoja naye. Atasimama katika kiti cha enzi na atahukumu wale ambao wanafanya mabaya.
Yes.
Bana ba Nyasaye, mulekhe khukhalakila basienywe. Msije mkahukumiwa. Kanisa ambao kijana ametengeneza hapa, ametengeneza kanisa iliyo njema. Kila dhehebu limekutania hapa. Pana khubola yule mpende ta, mpende ni sina? Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni Mchurch of God original. Mimi ni overseer. Mimi ni mama wina. Wacha hiyo majina ya ulimwengu itakupeleka jehanamu. Ukitembea watu wanakupigia sharuti. Mimi nasema hivi, mimi Mungu ni mwema. Sharuti ya mwanadamu sitaki. Nataka sharuti ya Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kukuona na aone matendo yako.
Yes.
Olangwa Reverend Irokomo. Mlitoa kwa mareverend uchafu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbakaambia basi baroka mtu. Akaambia basi balie tsinzokha. Alafu mimi naitwa district overseer. Mimi naitwa mama region. Mimi naitwa mama district. Mimi ni mkubwa, lakini matendo ambayo niko nayo sijayabadilisha. Wabona abandu notie mukena kwa sababu wewe uingiangi kanisa. Kanisa ni nyumba. Tafuta moyo